Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Sport Zone Corner, mahala ambapo nakusogezea taarifa zote za kimichezo ambao nimekuwa nikikuangazia kwenye kila kona ya michezo. Huenda hii ikawa taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Liverpool, lakini kwa mashabiki pia wa timu ya taifa ya Brazil. Ni kuhusiana na kile ambacho sasa hivi kimeripotiwa kwa golikipa wao au mlinda mlango maarufu namba 1 kwenye klabu ya Liverpool, Alisson Becker amepata majeraha ambayo ameyapata weekend iliyopita kwenye mchezo dhidi ya Crystal Palace, mchezo ambao ulimalizika kwa Liverpool wakiibuka na ushindi wa goli 1. Ni majeraha ambayo yameonekana kuwa ni makubwa zaidi tofauti na vile ambavyo watu walifikiria. Alisson Becker alipata majeraha dakika ya 75 ambayo alilazimika kutolewa nje kwenye dakika ya 79 baada ya kuonekana ni serious case. Sasa leo kwa mujibu wa vipimo vya X-ray ambavyo vimefanyika ni kwamba ni majeraha makubwa ambayo ameyapata na yatamlazimu akae nje zaidi ya wiki 6 mpaka 7. Hii ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Liverpool, lakini mashabiki pia wa timu ya taifa ya Brazil. Kwa maana hiyo Alisson Becker atakaa nje ndani ya wiki 6, lakini pia atalazimika kukosa michezo kadha kadha. Lakini mchezo ambao unaangaliwa kukoswa, michezo ambayo inaangaliwa kukoswa ni pamoja na mchezo kati ya Chelsea, lakini mchezo kati ya Arsenal, mchezo kati ya Brighton, mchezo kati ya Aston Villa, lakini pia mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Bayar Leverkusen. Lakini pia kwenye mzunguko huo huo pia ligi mchezo dhidi ya RB Leipzig ni mchezo pia ambaye anakaribiwa kukosa Alisson Becker ndani ya wiki 6 mpaka 7 ambazo atakuwa nje akiuguza majeraha. Hii ni taarifa mbaya sana kwa Alisson Becker, lakini pia kwa mashabiki wa Liverpool. Angalia michezo hiyo ambayo Alisson Becker ataikosa ni back to back kweli kweli kwenye ligi ya EPL, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa. Ni mlinda mlango ambao wao wanamtegemea, na hichi ambacho sasa hivi kimeonekana kutokea kwa upande wake ni lazima kitakuwa kinawaumiza. Maana yake sasa hivi kocha Frank anatakiwa kuumiza kichwa kuangalia namna atakavyopambana na Chelsea, namna atakavyopambana na Arsenal, namna atakavyopambana na Brighton wakati golikipa wake namba 1 akiwa hayupo. Alisson Becker, kila laheri bwana mashabiki wa Liverpool kuona namna gani anaweza kalikava na akarudi tena kiwanjani. Sisi tunamisi sana kama golikipa namba 1, lakini pia ni kumwombea heri pia apate recovery na arudi tena kiwanjani. Kama unavyojua kazi yake ni mpira na mpira ndo nampa kula bwana. Hiyo ni Sport Zone Corner ya leo, na mimi ni Benito Edward. Karibu tena wakati mwingine. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.